Bingwa wa kihistoria anazungumzia Young Africans Yanga ambao wamelazimishwa sare ya bao 1-1 na Pamba ya pale jijini Mwanza, mchezo ambao ulikuwa wa aina yake. Ripoti tunazo kutokea pale Rock City Mwanza, lakini pia Molinga sasa zile zungumza zungumza ama sema sema pengine huenda zika pungua. Ingia kwenye orodha ya watu wengine ambao wanaweza kuzipata taarifa hizi kila siku na kila wakati kwa kusubscribe. Baada ya hapo, bonyeza alama ya kengele ambayo itakuwezesha kuweza kuzipata taarifa hizi kwa wakati. Mimi ni Johnny Martin. Hizi ni ripoti kutokea pale Rock City Mwanza. Mechi ya kirafiki baina ya Young Africans, naizungumzia Yanga ambao walikuwa wageni kwenye mchezo huo, walikutana na Pamba Sports Club ambao ndio walikuwa wenyeji kwenye mchezo, na mchezo ukamalizika kwa timu hizo zote kuweza kutoka sare ya mabao, kwa maana ya kwamba 1-1. Mechi hiyo ambayo kwa Yanga imekuwa ni sehemu ya maandalizi kuelekea mechi ya Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya Zesco United Septemba 14 mwaka huu 2019, huku Pamba Sports Club ndio ambao walianza kufunga kunako dakika 30 ya mchezo kupitia kwa mchezaji wao Sadi Kapanga kwa shuti moja kali ambalo liliweza kumshinda nguvu kipa Ramadhani Kabwili ambaye alikuwa kwenye milingoti mitatu. Mpaka dakika 45 za kwanza zilipokuwa zikimalizika, Yanga walikuwa nyuma kwa bao 1-0. Kipindi cha pili kilivyoanza kwa kasi, huku Yanga walionyesha juhudi za kuweza kusaka bao la kuweza kusawazisha, lakini jitihada zao zilikuwa zinakwama kutokana na mabeki wa Pamba kuonyesha umaridadi kwenye safu ya ulinzi. Lakini katika dakika ya 90 kabisa, naweza kusema kwamba dakika za usiku, majira ya usiku, David Molinga Falcao aliyepata nafasi nyingi na kushindwa kuweza kuzitumia vyema, aliweza kupata nafasi ya kuweza kuifungia Yanga bao zuri kwa kutumia vyema nafasi ambayo alikuwa nayo na kuweza kuisawazisha ama kuweza kuisawazishia Yanga, na mpaka dakika ambapo zilivyomalizika filimbi ya mwisho ya mwamuzi ilikuwa ni bao 1-1. Kwa hiyo maanake ni kwamba David Molinga amefunga bao lake la kwanza akiwa na kikosi cha Young Africans. Sema sema ziko nyingi kuhusiana na David Molinga na kuhusiana na kiwango chake, lakini pia kuhusiana na ujio wake ndani ya kikosi cha Yanga ambacho baadhi ya mashabiki na wapenzi wa timu hiyo wamekuwa wakiomba sana kwamba jamaa aanze taratibu, kwa maana asiwe anapangwa kwenye mechi nyingi, ila aanze taratibu ili aweze kuzoea vyema kwenye kuweza kuungana na wachezaji wenzake. Kwa hiyo ripoti ni hizi kwamba Yanga pamoja na Pamba zimeweza kutoka sare ya bao 1-1. Na kocha mkuu Mwinyi Zahera amesema kwamba kufunga kutamfanya ajiamini zaidi, kwa sababu mchezaji asipofunga kwa muda mrefu kunaweza kumfanya mchezaji akaogopa hata kupiga mpira golini kwa sababu amekosa magoli mengi. Kwa mfano kilichomtokea Sadney kipindi cha kwanza ndiyo kitawafanya wachezaji wengi kuwa waoga. Akaendelea kusema kwamba mimi namjua, alikuwa anatakiwa kupata mechi nyingi. Mchezaji yeyote kama hapati mechi nyingi inakuwa shida. Sasa hivi amepungua uzito, alikuwa na kilo 92 akapunguza hadi 78, anatakiwa kupunguza kilo 4 zaidi. Akishapunguza hizo 4 atakuwa tayari yuko vizuri. Ndio maana anatakiwa kuweza kucheza mechi nyingi za kirafiki ili mwili uweze kuzoea ama mwili uweze kuzoea mechi. Huyo ni kocha mkuu Mwinyi Zahera baada ya mchezo kuweza kumalizika alisikika akinukuliwa. Na hizi ni ripoti kutokea pale jijini Mwanza. Pengine kama ulikuwa hujapatana na taarifa hizi ama hujafikiwa na taarifa hizi, basi Voice Kitaa TV tumehakikisha kwamba zinakufikia ripoti. Lakini kumbuke kwamba kuna mchezo mwingine wa kirafiki ambao utachezwa, na nafikiri ripoti zitakufikia ni siku gani, tutakuja kukujuza hapa hapa kupitia Voice Kitaa TV. Unatakiwa uendelee kuwa karibu na sisi, na baada ya hapo michezo hiyo itakapomalizika ya kirafiki, manake ni kwamba timu sasa itakuwa iko fiti kwa ajili ya kuweza kurejea jijini Dar es Salaam kujiandaa vyema na mchezo wa kimataifa dhidi ya Zesco United Septemba 14 mwaka huu 2019. Kwa hiyo huenda pia Yakawa ni maandalizi mazuri ama michezo hii wakaweza kuitumia vyema Yanga kwa ajili ya kuweza kujiandaa kwenye mchezo huo wa kimataifa. Tuambie maoni yako ni yapi ama kile ambacho umeweza kukisikia kulingana na ripoti ambayo tumeweza kukujuza, alafu mimi nitapitia na nitafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia, ili uwe miongoni mwa watu ambao watakuwa wanaweza kuzipata taarifa hizi kila siku na kila wakati. Ni kurahisisheni rahisi sana, jiunge tu kwa kusubscribe. Baada ya hapo unabonyeza alama ya kengele ambayo ndiyo itakuwezesha kuweza kuzipata taarifa hizi, kwa maana ya kwamba unakuwa ume turn on notification. Kwa hiyo ujumbe mfupi utakujia kupitia kwenye kifaa ambacho utakuwa unakitumia. Asante na heshima kwa kuendelea kuiamini Voice Kitaa TV. Mimi ni Johnny Martin, wakati mwingine.